Yes, moja kati ya viungo bora kuwahi kutokea pia kutoka bara la Amerika na kucheza ndani ya klabu ya Simba. Kila mmoja atakuwa anamkumbuka ni Gerson Fraga Vieira, Gerson Fraga Vieira ambaye alikuwa na wakati mzuri sana alipotoa ndani ya kikosi cha Simba, hasa katika dimba la chini. Hakukaa sana ndani ya kikosi cha Simba, lakini alikuwa ni kipenzi sana cha mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba walikuwa wanamhusudu sana Gerson Fraga Vieira kwa kile ambacho alikionyesha, na hii ni moja kati ya viungo ama wachezaji pia ambao walishatoka katika lile bara la Amerika kule kuwahi kufunga kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Kuna mechi moja hapa aliwaadhibu ndani ya mashindano hapa nyumbani, aliwaadhibu wapinzani wao kwa maana klabu ya Young Africans likiona cha mtemakuni, Gerson Fraga Vieira akifunga kwenye moja kati ya mechi za watani. Sasa Gerson Fraga Vieira ni moja kati ya wachezaji ambao unaweza kusema alikuwa pia na mapenzi ya dhati na Simba, yani mapenzi ya dhati kabisa na Simba. Hata alivyoondoka mashabiki walitamani abaki, yeye mwenyewe pia alikuwa na nia kuendelea kucheza soka ndani ya ardhi ya Tanzania kwenye klabu ya Simba licha ya injury ambazo kimsingi alizipata. Sasa mimi nakupa taarifa ya kile ambacho kimejiri. Kiungo wa zamani wa Simba raia Brazil Gerson Fraga Vieira amejiunga na klabu moja pale nchini Uchina, pale China inaitwa Tai Po FC inayoshiriki ligi kuu ya China akiwa mchezaji huru mara baada ya mkataba wake na klabu ya Querido Trau FC kumalizika. Kwa hiyo ameelekea pale China Tai Po FC kwenda kucheza soka pale, kwenda kuonyesha mauwezo ndani ya ligi ya pale China. Kumbuka klabu ambayo amekwenda kuichezea ya Tai Po FC hii ni moja kati ya klabu ambayo iliwahi kuwa na historia kubwa kwenye ligi ya China. Mwaka 2018 2019 walifanikiwa kuweza kupata ubingwa wa ligi kuu ya pale China. Inaweza ukaitazama ligi ya China hivi kama imeanza kudrop tofauti na kipindi kile ikiwa na vilabu vingi pia, Anzhi Makhachkala ambaye alienda kucheza mpaka Samuel Eto'o, tunakumbuka, si ndivyo? Lakini sasa hivi kama soka limeelekea Uarabuni kule Saudi Arabia, unaona soka lipo kweli kweli, lakini pale China mambo kama hayaendi. Lakini Gerson Fraga Vieira, nyota zamani ya kikosi cha Simba, amekwenda kujiunga na klabu ya pale nchini Uchina na ataanza kuitumikia mara baada ya kuwa mchezaji huru kwa kitambo, na amekwenda kujiunga pale. Au vipi? Unamkumbuka kwa lipi Gerson Fraga Vieira? Comment yako ni muhimu sana hapo chini, tupe comment tujue bana unamkumbuka vipi Gerson Fraga Vieira ambaye alikuwa anavaa jezi namba 4 of course ndani ya kikosi cha Simba kama nitakuwa sijakosea kipindi hiko, na alikuwa anaonyesha pia uwezo wake wa kucheza soka, si ndivyo? Unamkumbuka kwa lipi? Comment yako ni muhimu sana. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, lakini habari njema ni kuhakikisha kwamba nyumba yako inakuwa katika muonekano mzuri na wa kuvutia. Hapa naongelea chumba na sebule pia. Unakuwa na chumba chako fulani hivi kina vitu vizuri ndani, unakuwa na sebule yako fulani ambayo ina vitu vizuri ndani. Hapa masuala ya urembo urembo yale yanapatikana, unapata mashuka mazuri kama ni chumbani pale, mablanket, maduvet mazuri kama ni mazulia, makapeti yale, kapeti manyoya unapata vizuri. Unapata wapi? Ni kwa Mama Sabrina Fashion, wako Mwanza, mtaa wa Kalunta, jiji la miamba, jiji la Sato na Sangara, na kila kitu kinapatikana kwa uzuri kabisa. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.